Tunakwenda pamoja eh? Yakhtasu birahmatihi, Allah anamhusisha kumpa rehma zake man yashau, yule anayemtaka na kumuona huyu anafaa kwa rehma hii. Yakhtasu binubuwati man shaa, kama utume Mungu anamhusisha anayemtaka yeye. Ndio maana Mayahudi walisema kama ingelikuwa kuna lazima ya kupelekwa utume, basi angelikuwa Alwalid ibn Mughira, mtu tajiri maarufu, anajulikana Maka yote. Lakini Mwenyezi Mungu anamjua Alwalidi hana vigezo. Wakasema kama si huyu Alwalid angelikuwa basi Urwatu ibn Mas'udi kule Taif, ni mtu mashuhuri sana, angelikuwa huyu. Lakini Mwenyezi Mungu amemuona Urwa hana sifa, aliona sifa aliyemuandaa ni Muhammad ibn Abdillah. Kutokea kwa Adam hajazaliwa, Nabii Muhammad kashaandaliwa. Sawa eh? Hakuandaliwa leo kuwa mtume wa mwanzo, bali Nabii Muhammad amejulikana kuwa mtume hata Adamu mwenyewe hajaumbwa. Umefahamu? Kwa hivyo aliandaliwa, na ndio alipozaliwa Maka kawakuta wazee wake wanaabudu masanamu. Hushangai wewe, yeye akawa anatoka anakwenda ghari Hira, anasema haya masanamu hapana, haiwezekani kuwa haya yaabudiwe. Kitu gani? Na yeye alikuwa ni ummi, hakusomeshwa, hajatoka nje ya Maka, labda aliwahi kuiona angalau dini ya Manaswara au dini ya Mayahudi, lakini aliandaliwa mpaka anakuja Jibril anamwambia, ili kazi hiyo uweze kuifanya lazima kwanza usome. Baada ya kusomeshwa anakuja tena Jibril anamwambia, sio wakati tena wa kujifunika baba, kum fa andhir, kazi imeanza. Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahir, na moyo wako uweke safi sana. Warujiza fahajur wala tamnun tastakthir walirabbika. Hii kazi ngumu, anaambiwa Bwana Mtume. Hii kazi utapigwa mawe, hii kazi utavunjwa viungo vyako, lakini kwa ajili ya kazi ya Allah subiri, kuna neema zinakuja. Sawa eh? Sisi wana na makafiri hatuna hata ugomvi. Na we mwenyewe unaelekea huko kwenye ukafiri, eti utakosaje kuwa na uadui na kafiri? Waumini na makafiri hawawezi kuwa marafiki hivyo, wallahi hawawi marafiki. Na wakiwa makafiri na waumini marafiki, jua hapo liko tatizo. Ushafahamu? Ibrahima anawaambia jamaa zake, inna buraau minkum wa mimma taabuduna min dunillah kafarna bikum wabada bainana wa bainakum aladawatu walbaghdau abada. Kwa kuwa sisi ni waumini na wale ni makafiri, Mungu anatunukulia maneno ya baba wa mitume aliyotwambia kigezo chenu huyo eh? Kad kanat lakum fi Ibrahima anasema hivyo Ibrahima, wabada bainana wa bainakumul adawatu walbaghdau, uadui na chuki baina yenu na nyinyi, baina ya sisi waumini na makafiri eh? Chuki haiondoki abadan. Inaondoka lini? Hata tuuminu billahi wahada, mpaka mtakapokuja katika tauhidi ya Allah ndio uadui na sisi na nyie unaondoka. Alafu unasema sisi na wale hata hatuna matatizo bwana, tunakunywa pamoja juisi eh? Imani yako iangalie vizuri, sio nikwambie mie, kaa wewe mwenyewe uangalie uko uliko, imani yangu iko sawa?
Alafu rudi tuende, Mtume aliwahi kukaa na makafiri wakawa wanakunywa juisi katika meza moja? Si laqad kana lakum fi rasulillahi, si ndio alivyosema Allah?